Msikimbie.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، آمين. إخوة الكرام، kabla ya kuja katika maudhui ya leo, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia fursa hii na nafasi ya kukutana tena kwa wiki nzima. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuacha masiku haya yaliyopita na afya zetu na raha, mpaka leo tumekutana tena. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yujaddida hadha al-liqa wa an yajma'ana ala kulli khair. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kukutana kwetu hivi kutaendelea, na ajalie tunakutana katika kila jambo la kheri. Bado tuko na Suratul Mudaththir ambayo tulianza wiki ya nyuma iliyopita, na tulizungumza tafsiri ya aya mbili, na leo biidhnillah tabaraka wa taala tutaongeza aya mbili zingine katika aya hii. Hatuna haraka, lengo letu kuelewa Mwenyezi Mungu anatuambia nini, na ni bora kila tunayoyasoma tukaelewa tuyafanyie kazi. Tulizungumza darasa iliyopita maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qum fa andhir. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha almudaththir, na tukaeleza kwamba nidaa hii ni nidau tahabbub wa talatuf wal inas. Mwenyezi Mungu ametumia lugha ya kumvuta Mtume sallam awe karibu, awe na raha, ajisikie faraha. Kadhalika na wewe unapokwenda kumfanyia da'wa mtu, yatakana utumie lugha ya mapenzi kwake, lugha ya upole, utafute maneno yatakayovutia. Usimpe da'wa mtu na huku unamkejeli, unamdharau, pengine hata umtusi, unamwambia maneno mazito magumu. La, tafuta lugha laini kama Allah aliyotumia hapa, ya ayuha almudaththir. Tumeeleza Mazungumzo yetu, qum fa andhir, simama uhofishe, maana nenda ufanye dawa. Tumeeleza kwamba amri hii haimuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, mimi na wewe, Qur'ani inatuambia amri hii pia. Tulipoachana katika darsa yetu iliyopita, kabla ya kwenda mbele, kuna maswali. Isal nafsak hadha sual, jiulize kwanza swali hili kabla ya kuongeza haya mengine ya leo. Hal sahamta fi nafsika bihidayati insani wahidi, je, umejipanga kutoa mchango wako angalau kumwongoza hata mtu mmoja? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa qum faandhir, hidaya ilienea kwa ulimwengu mzima. Alifanya da'wa kwa nguvu zake usiku mchana, mpaka Uislamu umefika kila mahali. Na Allah anakwambia wewe qum faandhir, vipi mchango wako utawaongoza watu wangapi? Je, umefanikiwa hata mmoja kumleta kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hal fakarta an tanqula haqiqatan lil akharin, je, unafikiria kuibeba haki unayojua kuwapelekea wengine? Unalifikiria swala hilo kwamba na wewe kile unachokijua utakwenda kumwambia mwingine ambaye hajui? Hal tawa'at nafsi fi inqadhi insani min ad-diya'i au al-ma'siyah, je, nafsi yako iko tayari kujitolea kumwokoa mtu kutokana na upotevu na maasia aliyonayo? Kuna wengi sharatu ala Allah subhanahu wa ta'ala, wamemkimbia Allah tabaraka wa taala, wako mbali na Mwenyezi Mungu, wako mbali na nyumba hii, wako mbali na dini ya Allah. Je, nafsi yako uko tayari kumwokoa hata mmoja atoke kwenye maasia aje katika mayadini alkhair, aje kwenye nyanja za khairi, katika dini ya Allah, katika kufanya ibada? Haya ni masala tukajiulize, na usipotekeleza moja katika haya, ujue wewe umepoteza makusudi ya Mwenyezi Mungu kukuumba, kukuleta katika ardhi. Allah amekuleta katika ardhi uwe khalifa. Maana khalifa ni badali ya mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa ameondoka ulimwenguni, Sayyidina Abubakar alichukua uongozi akawa khalifatu Rasulillah. Kwa hivyo na wewe ni khalifatullahi fi ardhihi, Mwenyezi Mungu amekuleta ni khalifa wa Allah, uwaelekeze watu wamjue Mwenyezi Mungu, uwaambie watu haki unayojua, uwaelimishe watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usipolitekeleza hilo, utakuwa wewe umepoteza maanawia ya binadamu na kuweko katika ardhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Aya hizi mbili ndio darasa yetu ya leo. Wa rabbaka fakabbir, yani na Mola wako umtukuze, ay rabbaka fa'adhim. Ikiwa kuna watu ambao wewe wawaheshimu na unawapa daraja iliyo kubwa, unawapa kipaumbele sana na unawaogopa kiasi ulivyofikia ile heshima yako kwao, basi Allah ni zaidi. Umwogope Allah zaidi, uheshimu Allah zaidi, umtambue Allah kuliko mwingine yoyote. Wa rabbaka fakabbir. Kwa nini? Lianna Allaha akbar, kwa sababu Allah ndiye mkubwa kuliko wote. Yule unayemwogopa wewe hamfiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unamwogopa kwa sababu ya nguvu zake, Mwenyezi Mungu ndiye Qawiyul Aziz. Ikiwa unamwogopa na kumheshimu kwa sababu ya utajiri wake, wallahu huwa al-ghaniyul hamid, utajiri wa kweli ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unamwogopa kwa sababu ya ufalme alionao.
Kwa hivyo yoyote unayemwona mkubwa machoni mwako, fallahu akbar, heshima ya Allah itakayo kubwa zaidi. Maana yake unaposema Allahu akbar, yani maana katika uhai wako, la yushghiluni anhu shaghilun, haitatokea hata siku moja lolote ambalo litanishughulisha nimsahau Allah. Hatatokea yoyote jambo lake liwe kubwa kwangu kuliko lile la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allahu akbar qawlan wa amalan au fi'lan, hiyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa matendo yako na maneno yako. Lau anna al-insana ataa makhluqan wa asa khaliqan, lau mwanadamu atamtii binadamu mwenzake kamaasi muumba aliyemuumba yeye. Lau anna hadha al-insana qala Allahu akbar alfa marra ma qalaha marra, lau huyu atatamka Allahu akbar mara 1000 bado hajasema Allahu akbar, wala haina maana Allahu akbar yake, lianna hadha raa ta'ata hadha al-makhluq akbar indahu min ta'ati al-khaliq, kwa sababu amesema Allahu akbar ulimi wake, lakini bado kuna kiumbe, kumtii yule kiumbe kwake ni muhimu kuliko kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haijaeleweka Allahu akbar kwake, hajamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbaka fakabbir itakuwa kwake hamna. Law anna al-insana istajaba li raghabati zawjatihi fakasaba al-mal al-haram irda'an li zawjatihi, lau mwanadamu atakwenda na matakwa ya mkewe ndani ya nyumba yake, fi baitihi istajaba li raghabati zawjatihi, anamtii ndani ya nyumba mkewe yale anayotaka, sababu anampenda, ataka radhi ya yule mke, ataka awe na raha yule mkewe. Kwa hivyo hata anapotaka mambo ambayo sio yeye, yuko tayari kufanya, yuko tayari afanye, achume haramu kumridhisha yule mke, yuko tayari anyang'anye, achukue kitu haramu ili amkamilishie mahitaji ya yule mke. Huyu hata aseme mara alfu Allahu akbar, huyu hamheshimu Mwenyezi Mungu, hamtukuzi Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu raa irdaa zawjatihi akbaru indahu min irdai llah, kwa sababu ameona yeye kumridhisha Mwenyezi, kumridhisha mke wake, ile radhi ya mke kwake ni muhimu zaidi, ila faida kubwa kwake zaidi kuliko radhi ya Allah. Kwa hivyo yuko tayari kumridhisha yule mke hata kama atakasirika Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo hayumo katika sifa hii, hajamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'atul Adawiya katika maneno yake katika munajat, alikuwa akizungumza na Allah usiku katika ibada zake, anasema falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu idha sahha minka alwudd falkullu hayyinun wa kullu laitaka falaita alladhi bayni wa bainaka 'amirun wa bayni wa bayna al'alamin kharabu idha sahha minka alwudd falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Haya maneno ameyazungumza mwanamke anaitwa Rabi'atul Adawiya, anasema falaitaka tahlu, natamani hamu yangu kubwa wewe ufurahi, uone raha, wal hayatu mariratun, hata kama maisha yangu yatakuwa magumu namna gani, niishi kwenye dhiki ya ajabu, lakini wewe waona raha, basi hiyo ndio hamu yangu, ndio lengo langu. Walaitaka tarda wal anamu ghidabu, na lengo langu na hamu yangu kubwa ni wewe uridhike, hata dunia nzima ikasirike. Mimi nikasirikiwe na wanadamu dunia nzima, hakuna aliye na urafiki na mimi, hakuna anayeshirikiana na mimi, lakini wewe umefurahi, uko radhi na mimi, hilo ndio lengo langu lilotimia. Walaita alladhi bainaka amirun wa baina alalamina kharabu, linalotaka mimi uhusiano wangu na wako ya Rabbi Mzima. Yani ikiwa wewe una raha na mahusiano yangu na yako ni mazuri, basi mimi sioni kwamba kuna mapungufu, hata kama wengine wamenitupa. Hakuna anayenitaka dunia hii, hakuna anayeshughulika na mimi. Hilo ndio lengo langu kubwa. Anasema idha sahha minka alwuddu falkullu hayyin, mimi nikishapata radhi yako ya Allah, basi kila jambo kwangu halina maana tena, sioni thamani ya chochote maadamu nimepata radhi yako. Wa kullu alladhi fawqa turabi turab, na chochote ninachokiona juu ya ardhi nakiona ni mchanga, yani sioni faida yake maadamu nimepata radhi yako. Radhi yako ndio kila kitu. Man wajada Allah famadha faqad, aliyempata Allah subhanahu wa ta'ala hakuna atakachokosa. Sahabiyun talabathu imraatuhu bishaiin min ad-dunya, mmoja katika masahaba mkewe alikuwa anamkera sana, amfanyie mambo fulani katika maisha yake, raha zake na nini, yani kumpa dhiki, akose muda wa kuzungumza na Mola wake. Yule sahaba akamwambia, i'lami ayatuha almar'a, nataka nikujulishe wewe mwanamke, pamoja na urembo wako na uzuri ulionao, inna fi jannati min alhuri al'ain, hakika peponi kule kuna wake wazuri ajabu, huri al'ain, ma law atallat ihdahunna ala ahli al-ard, lau mmoja katika hao wake wa peponi atatoa uso wake kuchungulia ardhini huku, la ghalaba nuru wajhiha dawa ash-shamsi wal qamar, ile nuru ya uso wake ingezima nuru ya jua na mwezi. Mmoja katika wake walioko peponi, huri al-ain, alivyomuumba Allah uzuri alionao, lau atachungulia duniani atoe uso wake kuangalia ardhi, la ghalaba nuru wajhiha dawa ash-shamsi wal qamari, ile nuru ya uso wake ilivyo, jua lingezima kwa nuru yake na mwangaza wa mwezi ungelipotea. Fala an udhahiya bika min ajlihinna ahwanu alayya min an udhahiya bihinna min ajlika. Kwa hivyo mimi nina akili zangu timamu sana, niko tayari kujitolea muhanga, hata kama nitakupoteza wewe niwapate hao, na siko tayari kuwa mwendawazimu kwako nibaki na wewe alafu nikose huri laini. Wewe huna uzuri ambao unafika huri laini. Haya maneno aliyazungumza sahaba kumwambia mkewe. Huyu akili yake na vipimo vyake ni nini? Ma inda Allahi akbar, kilioko kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa kuliko anachokiona mbele ya macho yake. Ma wa'ada Allahu liibadihi fil jannati akbar, yale aliyowaahidi Mwenyezi Mungu waja wake aliowekea peponi ni makubwa. Ma ja'ala Allahu liibadihi min athawab akbar, analofanya zuri mwanadamu zile thawabu anazomlipa Allah ni thawabu kubwa kuliko malipo yoyote mengine. Kwa hivyo unapoishi katika dunia hii ya Allah, ishi wa rabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze. Allah awe ni mkubwa kwa kila kitu. Ni ajabu sana, bal min alghabawati walhamaqa, bali tusema ni upumbavu na kukosa akili iwe mwanadamu anaweza kukosa muda wa kusali kwa sababu bosi wake amemzuia, hakumpa nafasi. Yaani wewe una mkubwa zaidi ya Allah aliyekuumba, aliyekupa pumzi, aliyekupa riziki,